Karibu kwa mara nyingine tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Uko nami Adamu Hussein. Rais mteule wa Marekani Donald Trump anaungana na rais wa sasa aliyeko madarakani Joe Biden katika kusitisha mapigano katika ukanda wa Gaza. Donald Trump anataka kuona Israel na Hamas zikifikia makubaliano ya kusitisha mapigano katika ukanda wa Gaza na kuachiliwa kwa mateka waliosalia wa Israel. Seneta wa chama cha Republican Lindsey Graham aliambia Axios katika mahojiano yaliyochapishwa siku ya Ijumaa. Zaidi ya Wapalestina 44,000 wameuawa huko Gaza tangu mapigano yalipozuka kati ya Hamas na jeshi la ulinzi la Israel IDF zaidi ya mwaka mmoja uliopita. Operesheni ya IDF katika eneo la Palestina ilichochewa na shambulio la kushtukiza la Hamas mnamo Oktoba 7 mwaka 2023 ambalo lilisababisha vifo vya Waisrael 1200, lakini kundi hilo lilichukua zaidi ya mateka 250, karibu 100 kati yao wanaaminika bado wanashikiliwa huko Gaza. Donald Trump amedhamiria zaidi kuliko hapo awali kuachilia mateka na anaunga mkono usitishwaji wa mapigano ambao unajumuisha makubaliano ya mateka. Anataka kuona hilo likifanyika sasa, Graham aliambia Axios. Alisafiri hadi Mashariki ya Kati mapema mwezi huu na kukutana na mwanamfalme wa Saudia Mohammed bin Salman na waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu kabla ya kura iliyompa mamlaka ya kuwa rais mteule wa Marekani ambaye ataapishwa mnamo Januari 20 mwaka 2025. Hata hivyo, Donald Trump wakati huu anapotazama vifo vingi vya raia wasiokuwa na hatia, amefikiri ni wakati sahihi wa mazungumzo baina ya Israel pamoja na kundi hilo la wapiganaji la Hamas. Na Graham mara kwa mara huzungumza na Trump na kumshauri kuhusu masuala yanayohusiana na sera za kigeni na Mashariki ya Kati. Seneta huyo alisema rais mteule anataka kufikia makubaliano kuhusu Gaza ili aweze kuzingatia masuala mengine ikiwa ni pamoja na kuhalalisha uhusiano wa Israel na Saudi Arabia na kuunganisha muungano wa kikanda dhidi ya Iran. Uchovu wa vita unaongezeka nchini Israel. Hata hivyo, zaidi ni kwamba viongozi wamekuwa wakichoshwa na mapigano yanayoendelea huko nchini Israel, na hata Marekani imeonyesha matumaini ya kusitisha mapigano kutokana na vita hivyo kuchukua muda mrefu zaidi ya mwaka mmoja. Donald Trump na utawala unaomaliza muda wake wa Joe Biden wanafanya kazi pamoja wakati wa kipindi cha mpito kuhakikisha vita katika ukanda wa Gaza vinasitishwa, lakini kuachiliwa kwa mateka na kupata usitishaji wa moja kwa moja wa mapigano. Mapema wiki hii, afisa wa Hamas Sami Abu Zuhri aliliambia shirika la habari la Reuters kwamba kundi hilo lenye silaha liko tayari kwa ajili ya kusitisha mapigano na Israel. Lakini kulingana na Zuhri, Hamas ilionyesha kubadilika kwa hali ya juu na inasalia na nia ya kufikia makubaliano ya kumaliza vita huko Gaza. Pia alimshutumu Netanyahu kwa kutoonyesha nia ya kufikia mapatano. Netanyahu aliambia idhaa ya Israel siku ya Alhamisi kwamba yuko tayari kwa kusitisha mapigano wakati wowote, lakini tu ikiwa Yerusalem Magharibi itafanikisha kuachiliwa kwa mateka. Aliongeza hata hivyo kwamba kusitishwa kwa mapigano hakutamaanisha kukomesha vita dhidi ya Hamas. Kwa mujibu wa shirika la habari la AFP, Hamas ilifahamisha Misri, Uturuki na Qatar kuwa iko tayari kwa usitishaji wa vita na kubadilishana wafungwa. Hata hivyo, mnamo siku ya Ijumaa, Hamas walikuwa na mkutano mzito huko nchini Misri wakiwa na baadhi ya viongozi kutoka Uturuki na Qatar, na moja kati ya mambo muhimu ni katika kuzungumzia juu ya kusitisha mapigano. Mnamo Novemba 27, Israel na kundi la Hizbullah lenye makao yake makuu nchini Lebanon walikubaliana kusitisha mapigano yaliyosimamiwa na Marekani na Ufaransa. Usitishaji huo ulianza kutekelezwa Jumatano asubuhi na pande zote mbili tangu wakati huo zimeshutumiana kila mmoja kwa ukiukwaji wa makubaliano ya kusitisha mapigano. Basi mtazamaji, tuendelee kufuatilia kupitia The World News, tutakujuza yanayojiri katika Mashariki ya Kati, hasa wakati huu ambapo kuna vita baina ya Israel pamoja na kundi la Hamas, lakini pia kuna uhasama wa Israel pamoja na kundi la Hizbullah ambalo wamefikia makubaliano, lakini mara kadhaa kumekuwa na kurushiana makombora kati ya Israel pamoja na Hamas. Lakini kubwa ni Israel ambayo yenyewe imerusha makombora yake siku ya Jumamosi katika ardhi ya Lebanon kwa mara nyingine tena. Basi kupitia The World News tutakuwa nawe kukujuza hayo yote. Endelea kuwa nasi. Jina langu ni Adamu Hussein. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe chaneli hii ikiwa bado hujafanya hivyo.